Na kwenye madawa ni wataalamu. Zile dawa ambazo zinaonekana zina matatizo ziandikwe na wataalamu ambao wanazijua, sio kila mtu. Tuache tendency ya kwenda mtoto wangu ana UTI, unaenda dukani, nataka gentamicin injection, unanunua vichupa 10, dozi daktari akasema unaweka 60, anasema nataka apone haraka, unaweka 120, mpige hii apone haraka. Sasa pale unaponyesha haraka, lakini unaua sikio. Unaona? Kwa hiyo tuwe na control, dawa ziwe prescribed na watu ambao wana ujuzi wanajua, na isiwe random mtu anaenda anajinunulia dawa. Sawa. Yaani ni vitu rahisi ambavyo havihitaji gharama kubwa sana. Tunaweza tukavifanya vikaweza kuleta mabadiliko makubwa sana. Na ndio maana ya kukaa siku kama hii kuadhimisha, kuaddress yale matatizo madogo tunaona ambayo tunaweza kuya control tukaenda nayo. Tusiipe mzigo mkubwa sana serikali na mambo mengi. Tujaribu vile tunavyoweza tu control. Mfano mzee amevaa earphones. Ukiona earphones zako umezinunua mpya, unaweka volume kwenye simu yako, unaweka volume labda 20. Unaona? Ulivyonunua mpya ziko safi. Baada ya miezi 6 unaona 20 hainitoshi. Inabidi niweke 50 ndio nisikie vizuri. Unajua hapo kuna shida. Hutakiwi kuendelea hivyo. Nenda kamconsult Dr. Raibu. Mwambie Raibu, mimi hii haijaharibika lakini nilikuwa naweka 20, sasa hivi bwana naweka 50. Atakupima na kuambia kuna shida na inabidi uavoid. Usishindane nazo, usishindane na sauti. Inakuburudisha lakini itakuathiri vile vile.